Karibu tena. Unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni. Taarifa zenyewe zinakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook bila kusahau channel yetu ya YouTube. Mtazamaji, kumbuka pia kuna Magharibi Pro App. Magharibi Pro App ni app ambayo inakuwezesha wewe kuweza kutazama Runinga Magharibi, kusikiliza Sasa Radio na hata Busia Boda FM mahali popote ulipo. Unachohitaji mpenzi mtazamaji, enda katika Play Store yako, download Magharibi Pro App na bila shaka utakuwa unapokea vipindi vyetu ama taarifa zetu zozote zile mahali popote ulipo humu nchini. Unachohitaji mpenzi mtazamaji, kutupata sisi kama TV Magharibi, Sasa Radio na hata Busia Boda FM, jibu lako ni Magharibi Pro App. Mtazamaji, moja kwa moja katika taarifa ambayo inatukunjulia awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni ni kuwa serikali kuu na ile ya kaunti ya Kakamega imetangaza kukamilisha ujenzi wa uwanja wa Bukhungu ulioko mjini Kakamega kwa matayarisho ya mechi za kimataifa. Dan Ndunde ni mwanahabari wetu akiwa amekita kambi katika kaunti ya Kakamega.
Akizungumza baada ya kuzuru uwanja huo, waziri wa michezo Ababu Namwamba amesema kuwa serikali kuu itaanza ujenzi wa uwanja huo bila kukawia. Ni kauli ambayo imekaribishwa na gavana wa kaunti hii ya Kakamega, Fernandes Barasa.
Officials from the Ministry of Sports have come this morning with our technical teams to inspect the stadium so that we can see the areas which the national government can also partner with us in order to at least make this stadium ready for hosting CHAN. So this is a collaboration effort that we have been talking about, and we are going to work very closely with the national government to ensure that this stadium is completed, and of course going forward is going to be now the center of sporting events in the Western region. I consider our neighboring counties like Kisumu, Bungoma, because when we have an international match here, the facilities available in Kakamega may not be adequate, but the neighboring counties can provide that backup so that we can accommodate all the desired numbers that we can host here.
Uwanja wa Bukhungu ni mojawapo wa viwanja ambavyo serikali imepania kuhakikisha vinafiki viwango vya kimataifa mbele ya michezo ya kimataifa ikiwemo AFCON ya mwaka 2027.
Potential that this stadium bears in hosting significant events. We were here for the school ball games last year, which really scaled heights never seen before in school sporting activities. We brought here the CECAFA Under 18 tournament, co-hosted by Kakamega and Kisumu City. And again, we saw a level of capability and potential not seen in many parts of this country. We have basic requirements for things like flight access, and it's good that Kakamega airstrip already has flight access. We will be looking into the possibility of expanding that so that teams can fly easily into Kakamega possibly. But as Governor has said, we also have Kisumu International Airport, which is within easy access of Kakamega, less than an hour's drive away, which would provide that backup for air access.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.